Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, hii ni Mtoto wa Neema TV. Nikisema Sanje unasema Doa. Bado tunaendelea kuround na kuzunguka mazingira ya location kulikopitikana tukio kubwa la behind the scene ya shooting ya video ya msanii wetu Joshua Mtoto wa Neema. Na huyu niliyempata kwa dakika hii ndiye King Shooter au Principal Shooter au Main Shooter, cameraman director ambaye ameendesha shughuli kubwa yote hii uliyoiona hapa. Anaitwa nani? Ametoka wapi? Tutajua na mengineyo. Brother, habari?
Safi.
Wasiokufahamu ni wachache, waambie tu jina.
Naitwa Director The Don.
Huyu ndiye The Don au sema Director The Don. Brother, hivi ni kazi yako ya ngapi kufanya na Joshua?
Hii hapa ni kazi yangu ya kwanza, na hata hivyo haikuwa kazi yangu rasmi aliyofanya, yani ilikuwa kazi ya brother. Sasa kutokana na changamoto ambayo imetokea ikabidi anipe mimi usukani nimkave kwanza hapo.
Okay, kama ni mara ya kwanza hapo mnaonyesha kwamba hamjazoeana katika mazingira ya kazi. Vipi, kuna changamoto yoyote iliyojitokeza ambayo imekufanya upate utofauti wake na wasanii wengine uliowazoea?
Joshua Promise hakuna changamoto yote ile kwa sababu hii video ni tulipanga kwa muda mrefu sana. Cha kwamba mimi nilikuwa sina mawasiliano naye karibu sana, lakini naye pia alikuwa ananifahamu. Yes.
Mmefanya kazi kubwa sana, tumeiona hapa. Hii shughuli ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa shughuli kubwa sana. Tuambie kitu gani ambacho ulikiona kwamba hiki kingekuwepo mambo yangeenda vizuri, ama kila ulichokihitaji ulikipata kwenye hii location?
Hii location imeenda vizuri, sema tu kidogo changamoto ilikuja mvua kama ulivyoona. Mvua ilinyesha kama dakika 30, ikabidi kwa tu stop kushoot. Kwa hiyo ilivyoisha tumeendelea vizuri, nashukuru Mungu kazi imeenda vizuri.
Asante sana. Huyu ni The Don, director tuliyeshinda naye kwenye kazi ya leo, kama alivyosema wazi ya kwamba hii kazi ya kwake ilikuwa ni ya big bro, lakini kutokana na ubizi akamwachia kazi mkononi na ameipiga. Amedai kwamba kwa Joshua hakuona changamoto yoyote kama ulivyosikia kutoka kwake. Sasa brother, hakuwa Joshua peke yake hapa viwanjani, kulikuwa na wachezaji, kulikuwa na wahamasishaji wengine kama vile wachekeshaji na kadhalika. Kuna usumbufu wote uliopata kutoka kwa mtu yeyote?
Brother, iko hivi, si unaona usumbufu unatokeaga labda hamkuandaa kitu kwa muda mrefu. Lakini ile location ya Joshua iliandaliwa muda mrefu sana. Unajua yeye yani amekuja Marekani mpaka hapa tulikuwa tushamaliza kila kitu. Alikuwa anabaki yeye tu. Yaani kila kitu, ndio maana nimekwambia kila kitu kimeenda take maana kilivyopangwa vile.
Yep, nisiwe mrefu wa kuongea, nifate maana bado sijamaliza mzunguko wangu. Ni mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Tunaendelea, hiki ndio kiwanja ambacho kilifanyiwa mchakato mzima. Ya, aliyoko mbele yangu huyo hapa ni kipenzi chetu, sitaki hata kumtambulisha. Mama, habari?
Salama.
Jamani, wachache wasiokufahamu, wakumbushe jina lako.
Mama Elocho.
Huyu ndo yeye Mama Elocho. Hii ni Mtoto wa Neema TV. Na kutoka mwanzo hadi mwisho wa shughuli tumekushuhudia ukiwa unaendesha shughuli ya jiko kule, manake Mama Misosi. Vipi, kuna changamoto yote iliyotokea kule kwa Misosi?
Ya, kwenye misosi lazima changamoto iwepo. Kama unavyojua kila sehemu unakuta kuna watu baadhi au wanakula hicho chakula, wengine hawali hicho chakula. Sasa hatuwezi tukaandaa chakula cha watu wote, aidha ladha ya watu wote. Sijui nani anakula hichi. Kwa hiyo kile tulichokiandaa kuna baadhi ambao wamesema kwamba hicho sisi hatuli. So hiyo ni changamoto ambayo tumekutana nayo.
Na pale waliposema hawali mliwasaidia nini?
Ya, waliposema awali, mimi kama kwa upande wangu nimewaambia tu na nimewaomba radhi, nimewaambia kwamba kwa kweli hatuwezi tukaweza kudiriki ladha ya kila mtu. Kwa hiyo ladha iliyoandaliwa ndo hii hapa na ndo ile ambayo ilikuwa kwenye bajeti. Kwa hiyo baada ya hapo mamangu au dada yangu au kakaangu utatusamee tu bure. Ya, yani utatusamee kwa kweli maana hatuna namna. Hela ambayo tumepewa bajeti imeshaisha kwenye hicho chakula ambacho tumemea. Labda kama wameongea sasa na mwenye kazi yake muhusika ndo sijui, lakini mimi kwa upande wangu nimewajibu hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, huyu ndiye Mama Elocho, super actress, mama yetu mwigizaji mkubwa katika mazingira yetu ya Nyarugusu. Na sitaki nimpotezee muda sana, maana tunahitaji kuzungumza na walio wengi. Asante mama. Shwari bro.
Poa, vipi?
Safi, habari ya kwetu?
Sio nzuri.
Jamani, dada zetu habari. Tunaona mambo mndani ni mashamshamu wala si haba. Nyinyi mlioshinda huku jikoni mwanzo mpaka mwisho wa shughuli, kuna changamoto gani ambayo mnaweza mkawaambia watazamaji wa TV ya Mtoto wa Neema? Hebu sema asikie. Mtazamaji anataka akusikie. Ni changamoto gani iliyotokea jikoni mnaweza mkamwambia?
Moshi imezidi.
Dada anadai kwamba anunuliwe gesi. Ndio. Na anayechoma nyama hapa, huyu nimemwona akizunguka kila kona ya hiki kiwanja cha show ya leo. Atuambie anaitwa nani na yeye ni nani na kwenye shughuli hii alifuata nini?
Yesu wangu. Naitwa Josephine Feruzi Francoise, mke wa Ebonde Vicarius. Mimi ndo mama Mbiele.
Kama ulishuhudia wimbo unaimba Alenge, waliosema hazai leo kazaa, amekwambia Mama Ebonde kwamba yeye ndo Mama Mbiele. Unakataa? Mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, tuendelee kuzunguka wote kwa pamoja.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.